Na majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Hii ambayo unasikiza ni Baraka1 TV, ni tarehe 14 mwezi wa 4 2026, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Kipindi ni habari na maelezo, na niko na Rafael Roger.
Asante sana, tumekaribia ndani ya studio ya Baraka1 TV kuja na habari na maelezo.
Ya, ni kwa mara nyingine tena baada ya kuwa na mishimishi kidogo, ni kumbushe tu kwamba ndugu zetu inabidi tuwaambie kwamba ile malalamiko yetu ya kupata drones tumezipata tayari, eh?
Ndio, tayari tumewasili.
Yeah, tuna drone mbili, na kama hizi siku mbili tatu mlikuwa kidogo hamsisikii, ni kama tulikuwa kwenye mishemishe za kwenda kuzichukua. So tumepata drone mbili na tunashukuru sana kwa wote ambao wameweza kuchangia, bila kutaja majina kwamba fulani fulani alifanya hivi, hapana, lakini mmeweza kufanya jambo la maana sana na tunashukuru kwa hilo.
Sana kabisa.
Kuna chochote ambacho unaweza kuambia hawa jamaa zetu ambao wanatusikiliza, wazee wangu wa Suma?
Niseme shukrani sana kwao, na wamefanya hatua kubwa sana kusapoti Baraka One kwa sababu tuna kazi nyingi sana, na drone hii isiwe tu isiishie tu kwa drones, na ikiwa hata una ufunuo mwingine mpya utakao nao kwa ajili ya hata kuleta hata kamera Canon R2 unasema itasaidia, ni vizuri sana kusapoti Baraka1 TV.
Yeah. Unaona kwetu tunaenda mu etape nyingine, na lazima niwe nawaambia hivyo sababu si tunapangwa kufungua redio, eh?
Ndio, ndio,
Redio kuu iko hapa hapa, tunaweka masalasio hapa, na pia tutahitaji kuwa na station TV.
ndio,
Kwa hiyo hivi vyote vitahitaji nyinyi ambao mko mnatusikiliza ndio mnakuwa mko mnatusupport. Kwa hiyo mwenye na kamera moja mbili, anatuma kamera, anatuma hii.
ndio, ndio. Na isiishie hata hapo, hata majile parbale na makaske za chuma tunazihitaji hizo, kwa sababu zinauzwa bei sana kwa Japani, Dubai.
Yeah.
Juu tukienda kwenye shamba la mapambano takiwa iwe ipatikane hiyo gilet pare-balles na mengine.
Yeah, nafikiri ndugu zetu wanatusikiza vizuri na watakuwa tayari kuweza kuchangia. Sasa kuna mfumo kidogo ambao umebadilika kwa upande wa YouTube. YouTube imebadilisha mfumo, ni baadhi ya feature ambazo wamezichange. Sasa ili kuwa unapata taarifa zetu kama au kusubscribe Baraka1 TV, ina maana itakuwa kuna kuwa na ugumu mpaka kila siku uwe unaingia kwa simu yako ama kwa Smart TV yako unaandika tena Baraka1 TV ndio unaona inakuja. Lakini kama umeweza kusubscribe, ina maana utakuwa unakuwa kwanza kupata notification kila siku. Walifanya hivyo kwa sababu ya kupunguza baadhi ya watu. Unakuta mtu anaingia kwa channel anaangalia tu dakika sote moja 30 sekunde.
Ndio,
Sasa hawa watu wote wa hivi YouTube anawatoa wote.
ndio,
Ambao wanaachiwa ni wale wanaangalia kipindi kusikiza content mwanzo mpaka mwisho na awe amesubscribe ndio wanapata.
mwanzo hadi mwisho. Ndio, na kama na muda comment na comment.
So hiyo na kushare pia na kulike. Sasa kama haukufanya hivi vyote, wewe ni kuingia tu dakika 2 unatoka, ina maana wewe YouTube nakutoa.
Ndio,
Sasa nakuta watu wengi wanasema oh, siku hizi
hatuwapati.
hatuwapati tena, hatupate. Ina maana hauangaliagi mwanzo mpaka mwisho, na pili hauko abone. Sasa ili kujiabone ni kufanya hivyo, unajiabone tu hapo hapo, andika abone ya subscribe na unakuwa unapata matangazo yetu.
Kwa hiyo nembo ya kengele pale. Ndio,
Kwa hiyo tufanye hivyo ndugu zangu, ili tuweze kupush. Sio mimi ndo nimewatoa, ni mtandao ndo umefanya hivyo. Kuna mkutano wa mazungumzo yanaendelea kati ya M23 na serikali ya Kinshasa, imefanyika Uswizi, lakini cha ajabu ni kwamba wanaojidai kwamba wao wanamiliki Goma na Bukavu wanaomba pasiporo kutoka Kinshasa. Unaona?
ndio,
Kinshasa ndio iwapatie pasiporo za wao kutembelea, tena kwa masharti, mkirudia mnazirudisha.
ndio, ndio.
Unaona? Serikali ya Kongo na M23 hii hapa tutazungumzia hiyo swala. Sauvons le Congo walikutana na Pretoria, na nje kidogo ya Pretoria, a quelques soixantaine de kilomètres hivi, walikuwa wanakimbia wasifanye mkutano kwenye Wakongole ambao wako Sauza, watajua, sababu wangejua kwamba wako sehemu fulani wangeenda kuwafanyia fujo.
Basi ndio watajua, ndio, ndio,
Kwa hiyo wakatoka nje ya mji wakaenda kuzungumza. Lengo lao ni Kubarricade barabara juu ya changement ama modification ya constitution.
Ya constitution.
Kuna nini kinafichwa ndani ya constitution ili isibadilishwe? Tutajua hapa hapa. Malalamiko ya raia mu province ya Sud Kivu, beaucoup plus mu territoire ya Uvira na Fizi, wanalalamikia utendaji kazi wa Purusi. Wanasema Purusi hafanyi kazi yake vizuri, pesa hazionekani,
Na anabaki masafari za kutosha,
na alalagi Uvira.
Alalaki Uvira kabisa.
So barabara haieleweki, depuis fanya lancement ya barabara mpaka leo haieleweki inaishia wapi. Pia ulizungumza na
Regideso, SNEL, watu hawapati maji, hawapati umeme.
Hakuna kitu ya.
Ndio.
Ulizungumza na mzalendo nani, kamanda nani?
Ndio, ni kamanda mwenye kusali na operation kwenye kundi la wazalendo la Coeur de Lion ya General Masemo.
Yale Masemo. Okay, tutazungumza hiyo pia kwa kusikia alikuwa na taarifa gani muhimu ambayo tutaenda kuizungumzia.
Ndio.
Wakimbizi Burundi wanalalamika kurudia Kongo. Tofauti na wakimbizi wa Burundi, tuna idadi ya wakimbizi milioni 5.61. Asilimia 44 ya wakimbizi hao ambao ni milioni 2.4 ni wa Sud Kivu, ba réfugiés interne ndani.
Ndio.
Hii kitu iko na hasara kubwa sana kwa nchi endapo tutashindwa kumaliza hii mambo yote kwa wakati mmoja. Aya, karibuni sana. Hayo ndio ambayo tutajadili kwa siku hii ya leo. Nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa Jidi Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mao, Mzee State ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Aaron, Chris Kandeki, Asibu Baguma Samuel, Czech Republic, Ramba K Afrika Kusini, Kita, pia sijamsahau ndugu yangu Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam. Aya, Roger kwako.
Naam, mimi niseme tu Amani Bagule Yunus na wengine wote ambao wanaendelea kwenye Baraka One TV.
Aya. Tuzungumzie suala la mkutano wa M23 na serikali ya Kinshasa Uswisi. Kwanza tuanzie hapa. Kwa nini walitoka Qatar kwenda Uswisi? Kutoka kwao Qatar kwenda Uswisi ni kutokana na vita yenye iko inaendelea huko Mashariki ya Kati, kati ya Iran na Israel na Marekani.
Ndio. Na Israel Na Marekani kabisa.
Na unajua Muiran iko napiga mabomu fasi zote.
Kote kabisa.
Sasa wangejikuta huko Qatar, ikabidi Qatar iombe Uswisi kwamba bwana, huku sisi tungali mafujo. Kwa hiyo tunaomba tufanyie mkutano huku kwenu ili tuendeleze. Uswisi wakasema sawa, haina shida. Haya, uje wao sasa mle ndani. Ikabidi waweze kutafuta passport za wao kusafiria. Miongoni mwa watu ambao walienda kutumika katika wakiwa ni wawakilishi wa M23, kuna mtu anaitwa Balamanki. Ya Balamanki alikuwa ni mtu ambaye alikuwa karibu na Felix.
Ndio.
Naye pia alionekana. Pia kuna Yes.
Ancien membre wa UDPS.
Pia kuna mtu ambaye alikuwa ni waziri wakati wa Kabila.
Ndio.
Na pia alionekana kule, alienda kwenda kujadili masuala ya kutafuta amani. Sasa passport wakaziomba kutoka Kinshasa. Kwa nini Kinshasa tena iwapate passport? Na kwa nini wao wenye wanasema wanaongoza Est ya Congo wasiende na passport zao zenye wapo yani wanajua? Hii ina maana kwamba autorite ya Kinshasa bado inatawala fasi zote.
Ndio, inatawala fasi yote. Na ikumbushe kwamba M23 ilikuwa nasema kwamba ishaleta ma CPG zao, ilikuwa gongesha kashe zao za entrée na sortie mu wale wanatokea Uganda wanaingia Goma, wanatokea Rwanda wanaingia Bukavu, walikuwa wanapigishwa kashe ya M23. Sasa wakati nyinyi mnasema kwamba mshakamata na mnakuwa na maeneo ya mashariki mwa Kongo, kwa nini sasa msijitegemee wenyewe kujitafutia passport? Juu haitakuwa reconnue na mapei zenyewe ziko kule juu wana reconnaître government ni moja tu. Nchi haijagawanyika kusema kwamba wao wako na kipande cha nchi.
Na ndio maana wakalomba passport Kinshasa. Kinshasa ikawapatia passport kwa masharti. Na Kinshasa nafikiri isingekataa kwa sababu inaonyesha ile bonne volonté ya kusema hatuko maadui kwa sasa hivi, twende tuwasikize mnazungumza nini, na pia ni kitu kenye kitafuatiliwa sana na Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio swala ambalo lilifanyika. Mimi hapa kilinigusa tu ni kwamba mtu ambaye unaenda kuwa uko unatukanana naye sasa hivi, tena huyu ndio unaenda kumuomba akusaidie.
Ndio.
Yote ambayo Nangaa anasemaga juu ya president, juu ya serikali yetu, tena ndio anaenda kuomba, ewa mtusaidie pasiporo, tuende tukutanane kule tuongee.
Tukimaliza tarudisha.
Turudi.
Niseme kwamba M23 kwa muda huu imeshaishiwa. Juzi majuzi juzi juzi kati hapa kuko niseme ni organisation humanitaire moja ilitokea huko Uswisi inaitwa Geneva Call. Iliwaingiza kwenye mazungumzo hapo Goma, yeye nani Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa na wengine makada wa M23 wakazungumza kwa pamoja. Na kufatana habari aseme tulizozisikia na tulizozipata kwamba hiyo organisation humanitaire iliwapatia 2 millions de dollars.
Demio.
2 millions de dollars. Hatujui zile pesa zilipitia wapi. Na baada ya siku chache tunakia sikia aseme directeur de cabinet wa Corneille Nangaa alikamatwa, alifungwa, alibaka.
Alibaka.
Sasa tunakia tuuliza nini nyeko nachezea kati yao? Na zile pesa zilienda wapi? Kwa nini wasitafutie passport basi ya Rwanda juu mfadhili wao wa vita hivi ni Rwanda? Asiseme basi ukiwa sisi ni wa support ni wape passport za bure. Lakini akakionyesha.
Unaona, hawezi kutafuta pasiporo Rwanda kwa sababu kama ulifuata pia maproposal ya Bisimwa juzi, anasema kwamba M23, AFC.
Ndio.
AFC ni kitengo ambacho kiko temporary, kiko tu kwanza pale, akiyakuwa fixed, na mtoto wao wa kwanza wa M23 ni wanani wa AFC ni M23.
Ndio. Ndio. M23.
Ni platform yenye iko na maparti politike za mingi, muko batu ya ma société civile, ma mouvement citoyen, hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Sasa ndo wakatengeneza kwanza sehemu ya kuwa wanawapokea wale wote, ndo AFC. Lakini siku zinazokuja huko mbele watakuja sasa na platform nyingine yenye itameza sasa hizi zote.
Ndio. Zote.
Na ndo hapa hapa sasa kwa kila mkongomani mwenye anajua hisi nchi kunaenda, ndo tunaenda mpaka ti ku sauvons le Congo.
Le Congo.
Ushaelewa?
Ndio.
Kulikuwa kuna mkutano Pretoria wa Sauvons le Congo. Hippolyte Kanambe yeye peke anaongoza mkutano. Hayakufa, iko mzima.
Yuko mzima. Ndio maana naambia watu ni kama wanafufuka.
Sasa Willy Ngoma naye anafufuka. Unaona, iko mzima. So waliongoza ule mkutano wanajadiliana kuhusiana na no changement ou modification. Yani wanaweka nguvu zao zote, wanakataa kuchanger constitution ama kubadilisha,
Ndio.
kumodify hata kimoja.
Hata kipengele chochote kile.
Sasa watu wanasema kuna siri gani? Kwa nini Congo constitution kuichanger na kuwa ni débat yani hatari, wakati nchi zote duniani kuna changer? Rwanda walichanger yao, hatusikie madébats zote za Uganda, Burundi na Marekani na Ufaransa, kote wanachange kama constitution kila wakati, lakini Kongo inakuwa kuna débat hii. Inaleta picha ni kwamba hii katiba yetu hii ndio katiba ambayo inawabeba Wanyarwanda,
Ndio maana nilisema kwamba kwa kuweza hii nchi ya Kongo inatakiwa iweke kadozi kidogo ka dictature. Juu wale wale wa enemi wa Kongo juu wako wa kwanza, wako na kwa wa kwanza kusema kwamba tusibadili katiba ya nchi. Tusibadili katiba ya nchi.
kwa sababu wananufaika nayo.
Wanufaika nayo.
Yeah.
Ndio maana ikumbushwe, kwa sababu hii débat haikuanzaka leo. Juu ishakuwa na miaka ya kutosha. Juu Felix alianza hii débat kusema kwamba atabadilisha katiba ya nchi ilikuwa tangu mbele. Alitoshaka discours mwa Kisangani akasema kwamba qui peut me contredire, moi le garant de la nation, de ne pas changer la constitution. Hii watu wa mingi kila mtu aliinterprete kivyake, lakini alikuwa na umuhimu wa kusema kwamba wabadili katiba ya nchi.
Na hakuna mwenye hata nani ile yote hapo kufanya kule ni mambo tu, hakuna mwenye atazuia katiba isibadilishwe.
Wewe ngoja utaona hapa na hakuna maelection 2028.
Juu kuna vipengele mule vimoja vinasema kwamba kabila fulani ikikala sehemu fulani kwa siku za kutosha, wako na haki ya kupewa udongo pale.
Ehe.
Wanyamulenge
Unaona eh?
wanaikala Mulenge, Mulenge mlima Mfuliru, wanaikala pale,
Eh. Wanakala Minembwe kwa na Babembe na watu ya Mwenga Itombwe.
wanaikala mini, akisha wanaikala pale apre wanakesema kwamba commune de Minembwe, akisha ayetu wawape udongo wenye huko kwetu.
Tutashanje ile bakweli wakatai, tutashanje constitution. Aya. Hebu tuambie kidogo juu ya malalamiko ya watu wa Uvira. Wanalalamika nini? Gavana Purusi anafanya nini na nini kinaendelea?
Niseme kwamba gavana Purusi ni kwamba vile alisahau majukumu yake kama vile gavana, kwa sababu hata mji uko kwenye matatizo, lakini anatakiwa kuangalia jinsi ya kusaidia wananchi. Na hata kama mode de vie ya population iko vibaya, lakini kuna vitu vimoja infrastructure itakiwa kwenda kuambiliwa, anatakiwa kuameliore mwenyewe. Gavana Purusi alikuja wakati anatoka katika mji mkuu wa Kinshasa kwenye mazungumzo kule Kinshasa ya magavana.
Ya magavana.
Alikuja hapa Uvira akafanya meeting. Cha kwanza kenye kilinikwazaga mie, waliwezaka invite juu yeye Purusi principe ashakuwa nayo ni ya kuwa na mwanga pesa ya serikali. Akasema kwamba wadavini wataanza kuwa wanapokea mshahara wa dola 50, wa nyumba kumi wanapokea dola 40 na wa dekartier wanapokea pesa ambazo hatukufahamu. Na akatoa envelope ya turu ya kwanza, lakini akasema hizi pesa zitakuwa conditionnel. Siku anafika Uvira hapa alisema wale, nikasema kwamba hizi pesa hizi watu watazikula, lakini watakuwa manipulé d'une manière la yenye haitaeleweka. Akawaita wote wa nyumba kumi, wa daveni, wa dekartier waende msubiri kwa atafanya mazungumzo nao Kiromoni. Aliwaalikaka tangu saa 1 asubuhi, yeye gavana Purusi aliwasili saa 10 za jioni. Sezeri ndio anafika. Mpaka kuna mzee mmoja alizimia pale, nilikuwa kama mtangazaji, niona tu nikamata hii habari inaweza kaleta utata kidogo. Wamoja kuzimia na njaa.
Watu wanafika saa 2, yeye anafika saa 10 za jioni.
Saa 10, sezeri ndio anafika.
Na mguu mnakaa mnamgoja.
Tena anafika akasema, oh, mnisamee rele kwa yangu watu walinipeana watu mingi wenye ni recevoir. Kisha nikajiuliza kwa nini wananchi hatuyakuwa na uzalendo? Uzalendo sio kusema kwamba sasa unaweza pinga uongozi. Wewe kiongozi wa unashinda kuheshimia muda. Unadhani kwamba unaweza ongoza vizuri? Nikasema hii watu wengine wangekutana na jiendea na akajikuta mwenyewe hapa.
Yeah.
Ingempa funzo wengine siku angekuwa anaheshimu watu na anaheshimu muda. Na gavana akafanya ya kwake pale, akasema kwamba kiini cha ile mazungumzo aliitisha watu pale ilikuwa cha kwanza ni kuonesha kwanza ku opinion internationale kwamba Wanyamulenge hawako discriminé. Njoo kule kujaga Wanyamulenge wamoja watano wanatokea Marekani, wanakwamba wanasema kwamba wako mu kitengo kimoja, muungano mmoja wa wazalendo duniani inaitwa Munyamulenge Global kama nini, ikawa ni vingi vingi
International.
ndio GBA kama Munyamulenge Global International yao. Akasema kwamba wao hawako manipulé, hawako nani, hawako maltraité Uvira. Asema shazunguruka Uvira, akasema oh, vraiment wanashukuru gavana na rais. Après pale akasema kwamba atalancer officiellement kazi za nani, za ujenzi wa barabara. Akaingia mashine pale Kiromoni, akatembeza ile mashine. Après ameweza kutembeza ile mashine, akajendea ile boro, ile mashine kaenda wekwa kwa entrepôt hadi leo hivi, malgré kucompacter vikaishia pale, hakuna sehemu yoyote ile.
Mpaka leo. Mpaka leo hivi.
Na cha ajabu zaidi, kwenye poo ya Kalundu kuko litope mwa ajabu mpaka udongo unaanza menyeka. Juu Tanganyika iko inaendelea kula kibambazi cha udongo kutanisha mpaka barabara inaanza malizika yenyewe. Inakuwa na wagharimu tena waanze bomolana tena mlima njoo apanule barabara kwenda kuporo. Oro ukiangalia poro ya Kalundu ni poro inaingiza pesa sana kwenye mfuko wa serikali. Hii ikionekana kwamba Purusi alishasahau kazi yake.
Sasa raia wanalalamika nini?
Raia hiyo kwanza ni kwa upande wa Purusi. Raia wanalalamika kwa kazi zinasimamishwa, hawajui nini yenye iko juste. Anapaswa kuinformer population ni anatumana ni hivi na hivi. Asha nase kama officiellement kazi za barabara zinaanza.
Zinaanza.
Yengine raia inalalamikia maji. Ukifika kwenye hospitali kuu hapa Uvira, hospital general, cas de choléra zishaongezeka mingi sana. Watu hawapati maji ya mzuri. Regie des eaux haipati, haitumii watu maji. Kura ndio tusiseme, wanakuambia kila siku ni macoupure générale, oh, singa ilikatikia giso cha kuwa na motif ya kusema kwamba ilikatikiwa kuponde départ ya Burundi wala Bukavu, ndio shaka kwa motif.
Go.
Unaonyesha watu umeme hawapati jinsi inavyohitajika. Lakini shirika za kiraia zilizungumza kweli kwamba bili zinakuja kila siku, fakturi ziko zinakuja kila siku, tena mamonta zimwa za ajabu ajabu. Nikumbushe kwamba utafiti wangu nilifanya ya kuonyesha kwamba hii wakati wote wa M23 ilikuwa iko hapo Uvira, hii wakati kama ni mwezi mmoja na wakatoka wakimbizwa ile wiki, fakturi ya Regideso ilitoka tena, watalipa tu.
Wiki 5.
Hakuna kuona raia wa kuingiza kitu, fakturi inakuwa kwamba watalipa ule muda wote, iwe maji iwe umeme,
Na mwile facture ya M23 tunalipa.
tunalipa. Pesa raia inalalamikia vitu vingi sana, na hii yote unatosha Purusi leo tena hivi yuko na wasili Uvira.
Sasa yeye Purusi anafelia wapi? Anashindwa wapi? Nini kinamshinda kufanya?
Niseme kwamba gouvernement provincial ina compte kufranga tu juu pesa, alisema kwamba pesa zishakuwa décaissées, na wakati mazungumzo alifanyaka pale Kiromoni aliitaka mpaka chef entreprise ya AS Africa akamuuliza maswali, nini inakwama inatumana kazi isiendeshwe? Oh, pesa lakini zilishafika na mashini kuko pesa mwenye M23 ndaka naiba mele pesa tusha ileta iko Burundi. Leo leo vitu taanza.
Iko Burundi. Aya, sasa banakwama nini?
Bakaita ministre wa infrastructure, ministre provincial wa infrastructure, akasema naye bana, kazi hivi inaanzishwa rasmi. Tangu ile siku mazungumzo hadi leo tena wakasemaka kwamba yeye ministre juu ya kupenda kufurahisha watu akasema kwamba kazi zitaanzishwa, zitakuwa nafanyizwa kuporo juu kushakuwa kusharibika vibaya sana, wataanzia pale, wengine kule kumisho Kiromoni na wengine pale Kavimvira, maana fasi tatu. Na wakasema kwamba entreprise itaongeza watu, itarecruit wengine watu juu kazi zifanyike mbio.
Bakiwa kutanana.
Lakini nikwambia uzunguruke Uvira, hakuna nafasi kwenye kunaonekana kama chantier ya ujenzi wa barabara endelea, hakuna.
Kwa hiyo hao watu wamedanganya watu.
Na pesa tusiseme aseme pesa zingi, pesa zinaingia,
Pesa zinaingia. Bazalendo baliwachia poro yao, bakawachia nani frontiere yao. Hakuna mzalendo mwenye kunachukua franga kuanzia kuporo fasi yote.
hakuna kamba yote
Hakuna kamba yote. Sasa wanashindwa kufanya nini? Hakuna effort de guerre yenye province iko natoa kuna kwa wazalendo, hatuioni.
hakuna. Ilianzaka isema ile wakati aseme container citerne kiingia ndio utakuwa unatosha mopesa. Karibia ilikosekana hapa siku mbili Uvira, litre kapanda 4000 francs congolais. Mais citerne ziliingia zaidi ya 50 kwa siku moja. Hatukusikia kusema kwamba oh, wazalendo walipewa kidogo effort de guerre.
Kwa hiyo
Mais ile yote kutosha kwamba ni ubovu wa serikali ya jimbo.
gavana wetu kazi namshinda.
Ni tuseme kushindwa.
Raia wanataka kuandamana wamtoe,
Leo hii amewasili Uvira, atawasili.
atawasili.
Pesa nyingi zitatolewa juu ya kuangalia magari, madelegation zitakuya, watapewa nini, mabahasha,
Na ile ndio problemu ya watu ya Uvira. Kiongozi akishafika na watu ya masociété civile na bajene nani wote kumurongo kwenda kungoya envelope.
envelope,
Bakipewa ile hapo kama ni $100 watu 50 banarizika. Wa 2000 2000 Magufuli baba, Magufuli baba.
na vinaishia hapo.
Maisha pana.
Na nyingine niseme kwamba ni ubovu wa masociété civile za Uvira zinatakiwa kudénoncer hiyo kitu. Shirika jipya la kiraia dénoncer vile. Ilikuwa inatakiwa muungano wa mashirika zote za kiraia ifanye action moja yenye inaweza kuwa ya nguvu kuonyesha kwamba governor hakuna kenye raia wanafaidika. Hata kwamba tuko mu zone rouge yenye mapambano yuko hapo maeneo ya Sange, mais quand même kazi zinatakiwa kufanyika. Juu biashara ziko zinafanyika, vya kuingia vinaingia, basi yote maservice ya leta zinatumika kama kawaida, lakini ujenzi wa barabara hakuna, watu wanakosa maji na gavana haieleweki iko munini. Anabakilia tu kakifika Kinshasa ni kufanya ma conférence de presse, kuanza onesha ubovu kitu fulani kitu fulani, kuanza onesha masuala wazalendo. Wazalendo walikubali na Ngoma Nzito mwenyewe walisema hapa juzi watapanda kwenye malignes de front de pambana. Isisemekane kwamba ni wao ndio wenye wanatumana mfuko wa serikali uja. Ili ndio kuonyesha kwamba ninakuwa ni point fort, lakini ujenzi projet zenye ziko concrete zenye zinazofanyika maeneo Purusi gavana anakwama. Ndio swali liniuliza hapa kusema kwamba anafeli wapi, anakwamia wapi?
Zinashindikana.
Tungesema ni pesa ndio serikali ya Kinshasa yatumana pesa, lakini pesa zilikuwa zinaingia,
Pesa ziko.
zipo za kutosha.
Kwa hiyo ni yeye tu na mipango yake. Aya, na mzalendo ndugu yetu watuambie nini kinaendelea kwenye uwanja wa mapigano. Wewe ulikuwa na kamanda wetu hapa ni ni mtu aina gani?
Ndio. Ndiyo, niseme ni kiongozi ya chargé na operation na renseignement kwenye kundi lake inaitwa Coeur de Lion ya General Masemo hapo Kiromoni, ambao walikuwa kwenye maligne de front huko maeneo ya Runingu, ndio kwenye walikuwa wanatumika sambamba, na wazale na wanani na jeshi la taifa ambayo ni mabrigade ya Maibua, ambaye upande mwingine unasikia kwenye mahojiano hiyo tulimuuliza ni collaboration gani ambao waliona wao wazalendo na Maibu, wakasema kwamba collaboration iko vizuri sana, wanatumika sambamba na wako tayari kwa muda wowote. Juu alisema ingine jambo ambalo linifurahisha hapo wakati tulikuwa na yeye kwenye mazungumzo kwamba adui hana nguvu yoyote ile. Akasema kwamba yule mwenyewe yuko pale kwa sababu M23 Sange wako na ile system ya kujificha, juu wamesalia wadogo. Sasa wakionekana kwenye wako mtaona kama ni wadogo, sasa ilipo kujificha, ndio wanakuambia maeneo ya Sange na nyingine kote kufuatana vitengo vyao vya ujasusi venye viko mule, wanakuambia kwamba wameshasalia wadogo na adui hana tena nguvu. Na wakasema kwamba kwa siku zilizopita kuna pambano ambayo iliyoripotiwa huko chini, ambapo hao hao wa M23 zaidi ni Red Tabara ndio walikuwa wanataka kupita maeneo ya Rukoko wachomoze Burundi, lakini walipigwa na maibu na wazalendo wakarudishwa tena maeneo ya kule juu, ndio kwenye wanasalia mule maeneo ya Sange juu, hata Ndunda wako wanashindwa kushuka kwa sababu ya moto mkubwa wa wazalendo. Na lingine alizungumza kwamba ni kuhusu mavazi ya wazalendo pamoja na FARDC juu jezi ambazo wanavaa wazalendo ndio jeshi la taifa linavaa, FARDC ndio maibu wanavaa na ndio magepare wanavaa. Lakini akasema alikuwa naomba kwa upande wake serikali ya Kinshasa ingeangalia jitihada za kufanya juu ya kuwasaidia kuwatafutia jezi zao. Hapana kama hizi ni Bitakwira Ligabula, juu Bitakwira Ligabula tu ni impermeable na masalopete, zile masalopete zenye ziko na marangi ya jaune. Wamoja walikomate kila mtu kivyake.
Na hilo swala ndo mimi lilinichekesha sana. Unaona? Hilo swala mimi lilinichekesha sana. Salopete ya jaune mupori.
Na ni alifanya jambo zuri, alifanya jambo zuri kutoa hivyo vitu, lakini
Hapana. Nia yake ilikuwa ni nzuri. Sawa, nia.
wenye walimkoroga ni wakosei wake, washauri wake, kwa kuleta rangi yenyewe ya muonekano sana. Juu kuna mmoja ambaye alinichekesha akasema ile kujua mnavala ile ya jaune usiku kivalo ya mauzi ile jaune itaonekana, M23 itaona miguu yake ile tupige pale pale kwa miguu zile
Unaona, nia yake Bitakwira ni nia nzuri sana, lakini sasa kitu kialifanya ndo kiliacha watu hoi.
ndio
Mi niliona kwamba alitafuta acreate tenue yake ya wazalendo, kwamba wazalendo tenue yao ni hii.
ndio ini kiji kamwangusha rangi kamwangusha,
Unaona sasa rangi ikamwangusha. Donc hii inanipatia anaweza kusema yeye yani alikuwa ni mzalendo, ashapigana, iko na stratégie militaire, lakini stratégie kabisa militaire anachukua tena za vile.
ndio.
Bo ni mzee wetu, lakini mzee hapo nichapia sana. Sana.
Juu ile inaonyesha kwamba mzalendo atapendeza zaidi, lakini ukipendeza mlinde fro adui atakuona wewe ule. Tena zile rangi ni rangi za pike sana, hata kwa mbali watakuona njoo ule, wanakupiga.
Jaune.
Ile kitu ilikuwa ni hatua ambayo alifanya na ikasaidia ikasapoti.
Bora hata zile za rangi ya kijivu.
Ndio,
Kuko mapimayabe za kijivu jivu hivi, ukiingia mumayani hautaonekana onekana.
ndio, ndio,
Iko leta ile zakosa kwa za Sayuni.
ndio. Na zile kudio ndio hiyo.
Aya.
Na akasema kwamba ilitakiwa kwa sababu ya mazungumzo na huyo mzalendo, akasema kwamba Ilikuwa takiwa wao wawe na tenue yao different. Ndio maana tumegusia hilo dogo la Bitakwira. Hiyo idée ndio ingekuwa mzuri, lakini washauri wangemshauria bwana, tafuta sababu tunasema pale rangi ya kijivu wala rangi nyingine inaweza kuwa ya rangi iko sawa vile ya shokola, inaweza saidia kidogo. Ni rangi za saidia, akasema ile inaweza juu enemy tenue zote M23 iko nazo juu likia kuonyesha kwamba wakati wa mapambano juu logistique ya kabambi sana, wakati vita vilianza ilikuwa iko Goma ya nani, ya FARDC, na kuonyesha kwamba na tenue zilikuwa zingine ukiwa stock zilikuwa ziko mule.
Zote unazo.
Sasa M23 wakati ikamata Goma, FARDC kivale ya mupya huku wanaenda fungula mstoki, wanavala nao unaona nao washakuwa nazo zile za vere ziko sawa vile za babraconie nao wako nazo. Ukiangalia za maibu nao wako nazo. Unakia chikuta tenue gani ni mtatosha yenye wao hawana nayo. Juu stoki ilikuwa kule Bukavu na Goma huko stoki. Sasa unakia chikuta kwamba ilikuwa inatakiwa kuwa na utofauti kidogo. Juu unaweza kia kutanishana kumbe enemy mko naye karibu pale. Toshe mfano kwamba inaweza ikatokea enemy FR mzalendo anakutana na M23. Anamwona ni mwenzangu ule anavala tenue tu. Ba M23 kwa wanajua Kiswahili, wanajua Lingala. Ndege ni kalme, anazana na mwenzake. Mesa unampa mgongo, anakuashia karasha, anakupiga masasi mkifua. Kumbe ilikuwa ni enemy, asha kuangusha. Lakini ikiwa kwamba kuna utofauti, ushamuona kwa mbali yule ni adui. Unapiga unamwangusha. Utaja kwamba hautajua FARDC ni nani, hautajua Gepard ni nani, hautajua M23 juu ya tenue, mfanano wa tenue. Unakuta kwamba ile kwa upande wake huyo chargé na operation ya renseignement ya kundi la Coeur de Lion alisema kwamba serikali ingejitahidi kwa hiyo hatua.
Wapatie tenue zao tofauti na za FARDC.
Wapatie tenue zao. Hata kwamba itakuwa ni chemise na pantalon, bora tu iwe tofauti.
Yeah.
Bora tu iwe tofauti.
Bo ni kitu tu, ni kitu kenye kina ni organisation tu, wao wanashindwa kujiorganize.
Ndio.
Wanafanya kila seigneur de guerre. Huko na watu wangapi? 100, 200, 300. Si bazalendo wote Sud Kivu tuna opte tutavaa tenue za rangi ya hivi.
Ndio.
Wanatengeneza, wanashonesha.
Inaonyesha kikwembe.
Sasa sio kwamba ni commande.
Ndio.
Wewe angalia hizi matenue za ba M23 ziko. Si manani ma ni matisi vitu.
Matisi ndio.
Sasa. Kuma matisi za mingi mingi. Hizi matisi za bakaka security za zingine. Ukishona tu bien hivi mfasozi mwe unaona kabisa inakasa.
Ndio.
Kwa hiyo ni hiyo. Umeongea mengi sana na ambayo amesema pia yanaeleweka. Haya. Wakimbizi ambao kwa Burundi wanalilia kurudi ya Kongo na wanataka serikali wasaidie mbinu yoyote ile. Washachoka sana maisha ya Burundi.
Sana.
Maisha ya kule kambini. Mimi nilisema
Na isitoshe kuna habari zingine ambazo tulizozipata kwamba kuna wamoja ambao wanaanza wafanyia wakongomani kwamba wanakuwa ni kitega uchumi chao cha pesa. Ukitoka tu mkambi nje wanakubana.
Ile ni kawaida, inakuwaga hivyo.
Unaona?
Ile inakuwaga vile. Wakiwaambia mnakaa hapa mnakutoka pale mpaka kwanza wakamilishe utaratibu wa UN miaka 5.
Na surtout que nchi ya Burundi ilipita na magasia ya ile nani sehemu yao, kwa vifaa vya kijeshi kuungula, ndio wanaanza kuwa na kadute. Unakutanisha kwamba hii inaweka kwenye usalama mdogo nao wale wakimbizi ambao wako. Sasa lingine lenye lilikuwa linanileta changamoto kidogo ya kutokuelewa zaidi.
Yeah.
Kwa nini wakimbizi wa Kongo wenye wako kwenye kambi za Ruyigi, Musaga, wapi kule wako kwenye maisha duni, wakati serikali inakubali wakimbizi kutoka Marekani waje Kongo? Hata kwamba serikali ya Marekani itawasaidia kwa kuwajengea na itawasapoti kwa 100%.
Wale si wanaingiza pesa. Sasa ni Warwigi anaingiza nini?
Wakimbizi ni Wakongomani wananchi.
Aha, si ndio hapo sasa. Yeye ule mwenye alifukuzwa Marekani anakia na mamilioni. Aya, aya, wewe Ruyigi utakia na nini?
Ndiyo.
Baki kwanza kule. Hapa ipo senka yenyewe kwanza ile kanuni ya UN.
Ndiyo.
Miaka 5 ndo anza sasa kufanya sasa kwa hiari.
Ndiyo, rapatriement.
Na yani mnapenda kurudia kwa hiari.
Rapatriement.
Après 5.
Mais lakini kwa moja wenye wako narudi. Wale wa hapa mwanzo mwanzo wako narudi.
Au yalikuwa mamezo d'accueil.
Ndiyo.
Yao narudia. Mais mwenye iko mkambi deja.
Ndiyo.
Ule si alienda na nini na nini na ile kikomo na iko na jetu.
Ndiyo. Ndiyo, tayari ameshaandikwa.
Tayari ule ni mtu wa UNHCR.
Ushaorodheshwa.
Pale vile serikali ya Burundi yenyewe haihusiki sana. Ni UNHCR ndio itafanya Kwamba hawa watu kwao ushakuwa amani.
Ndio.
Kama kuna amani kwao sasa tunaweza kuwarudisha. Serikali ya Kongo ndio ina declare, bwana, mie huku nishakuwa na amani, kwa hiyo nipe watu wangu. Bwana wengine na serikali ya Burundi.
Ndio.
Ah bwana, mimi nawasongola sasa. Tayari nishamaliza, niko na amani, nipe watu wangu. Haya, UN, huyu jamaa kwake kwa amani, mpe watu wake.
Ndio.
Haya, tuanze sasa, watenda wapi hivi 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 hivi, gharama za kuwatoa kule, kuwaleta, pesa hivi, kuwatafikia ni processes ya mrefu. Ndio yenye basimaga bugonjwa unaingiaga mara moja, mekutoka ni kazi.
Ndio, kutoka ndio.
Kwa hiyo ndugu zetu kule hata tuseme ai ni miaka 5 tu ndo iishi afu anze kurudia, lakini wanateseka sana kule, kuna matatizo sana.
Ndio. Sana sana.
Ripoti inasema ya OCHA, ba réfugiés interne ba mu Sud Kivu, ba mu est ya Congo, tuseme ba mu Congo, banafikia 5 millions point 61, ndio wakimbizi wa milioni 5.61.
5 millions kabisa.
Upande wa Sud Kivu tu hiyo peke iko na 44%, sawasawa na 2 millions point 4 ya wakimbizi wa ndani.
Ndio. Ndio.
Hapo tofauti na wakimbizi wa nje. Tuishie kwanza hapo kwa siku hii ya leo. Na matangazo mengine tukutane majira ya saa 12. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, niko na Rafael Roger Seko. Bye bye bwana.